Naam, suala la pili. Assalamu alaikum. Naomba kuuliza suala, mimi ni mtoto nje ya ndoa, nataka kuolewa, ni nani atakaye nitolea idhini? Naam, suala la idhini, jawabu ni kwamba sababu idhini ni katika jambo la msingi katika ndoa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotaja katika kitabu chake kitukufu kwamba ndoa ni mkataba mzito, wala haulinganishwi mkataba huu na mikataba mingine ya kununua nyumba, ardhi, yote hiyo ni mikataba na ina uzito wake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suala zima la familia ametaja ndoa kaisifu kwa mithaqan ghalidha. Nini? Ndoa ni mkataba uliokuwa mzito sana, na anayetaka kuyajua hayo akasome katika Surati al-Baqara, atizame jinsi ilivyozungumzwa ndoa na talaka, na vile vile asome katika Surati Nisa, na katika moja aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fankihuhunna biidhni ahlihinna, waoene au kina mama kwa idhini ya watu wao. Kwa hivyo idhini ni kitu muhimu, lakini katika kesi hii suala hili la mtu ambaye hana baba, kwa sababu baba wa zina lake ni jiwe, walilahiri alhajar, japo imekuja katika siyaka nyingine, lakini mzinifu hanasibishwi. Baba anayetokana na zina si baba. Kwa hivyo katika hali hii itabidi apatikane kadhi au hakimu katika mahakama ya Kiislamu. Alqadhi hasa jina lake ni qadhi. Sasa ikiwa hayupo kadhi, tuseme katika nchi zilizokuwa si za Kiislamu au hazina mifumo ya mahakama ya Kiislamu, basi anaweza kupatikana kiongozi kama imam au shekhe wa mtaa anayekubalika, mwenye kujua kuendesha shughuli za ndoa, au kama kuna taasisi ya Kiislamu ambayo inajishughulisha na masuala hayo, na hiyo ndio njia pekee, ndio makhraj. Wallahu a'lam bis-sawab.